Thomas Melodies. Of course, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Blobo TV Online.
Yes, hii ni Blobo TV Online ukiwa na mimi mtangazaji wako Godfrey Amuri Mangala, nyuma kamera akiwa Spy Mkorofi. Leo ni siku nyingine tena nzuri ambayo tunafanya mahojiano na msanii mwingine anayefanya vizuri sana hapa mkoani Kigoma. Leo tupo na msanii wa hapa mkoani Kigoma anayefanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava. Tunapata muda kabisa wa kupiga naye story moja mbili tatu tujue kazi yake ya mziki inaendeleaje na mambo mengine tu kuhusiana na yeye mwenyewe. Kwa hiyo ningeomba tu niazime mwanzo mwisho ili upate kusikia mengi kwa msanii wetu. Maji kama nilivyokuambia, leo ndo tumepata fursa kabisa kukutana na huyu msanii hapa, kama unayemuona hapa, msanii anafanya vizuri sana hapa mkoani Kigoma. Kwa hiyo ningeomba kwanza mwenyewe ajitambulishe ili watazamaji wapate kumjua.
Yo guys, nadhani mi ni almaarufu kama Ken DULLO.
Yes.
Oh yeah, Mr. President. Oh yeah.
Vizuri sana ndugu mtazamaji, huyu ndo Mr. Ken DULLO, Mr. President. Mzee baba, mambo anasemaje lakini?
Yeah, fresh kama kawa.
Barida kabisa. Kitu cha kwanza tungependa kwanza tujue mziki wako ulianza lini?
Mziki nimeanza 2018 mwezi wa 12.
Ukaja kutoboa lini? Au hiyo hiyo 2018 ndo mwaka jana 2019.
Nimetoboa mwaka jana. Oh yeah. 19.
Kwenye wimbo wa Angela au vipi?
Nilitoboa kwa wimbo, ilikuwa ni audio, sikuwahi kufanya video. Ngoma inaitwa Nakuhitaji.
Na kuhitaji.
Yeah.
Watu walipokeaje na ilikuwa na ujumbe gani?
Nashukuru Mungu kwa sababu mapokezi yalikuwa mazuri na ujumbe wake ni wimbo wa mapenzi, jinsi gani ya kumjenga mwanamke nini kwa maneno, kumwambia mwanamke maneno mazuri ambayo kidogo
Ndio. Fresh sana. Kwa hiyo mpenzi wako wewe unamjenga au vipi? Au wewe una mpenzi kwanza?
mimi na mke.
Una mke.
Oh yeah.
Kwa hiyo yale maneno kipindi hicho cha nyuma ulikuwa umeshaoa ulikuwaje au ulikuwa bado kabisa unamwimbia huyo mke wako au ndio ilikuwa masuala ya uchumba nini na nini?
Ilikuwa bado. Ilikuwa basi tu, unajua idea ikija haito bezi kwamba na bezi kwa mtu fulani. No, nafanya kwa ajili ya public, kila mtu.
Public.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni mambo ambayo ulifikiria ukaona yanatendeka kwenye public.
Aha, yapo. Kwao ni kitu ambacho niseme ni cha jamii. Ni cha jamii, sio cha mtu mmoja.
Hivi Ken DULLO ni nani?
Ken DULLO ni mtu kawaida tu sana, msanii.
Msanii.
Oh yeah.
Yes. Kuna mambo mengi sana yanayotrendi mtahani eti kwamba Ken DULLO ni msanii, lakini kitu kimoja anadharau. Ken DULLO anadharau kwamba atakagi kusalimiana. Je, issue hiyo unaweza ukaiongeleaje wewe kama wewe?
Unajua wanadamu waliumbwa kwa ajili ya kuongea. Na kwenye hii dunia sidhani kama unaweza ukaishi kwa kumridhisha kila mtu.
Ndio.
Na watu kusema kwamba mimi nadharau, kiburi, ni maneno tu, kwa sababu kama hujamzoea mtu lazima utamjaji unavyojisikia wewe.
Eti sasa inatokea watu ambao wewe wanakuzoea ndo wanaongea maneno hayo.
Yeah.
Je, unaweza ukawazungumziaje?
Hao watakuwa ni wanafiki. Haya, watakuwa ni wanafiki.
Hivi kwenye game yako ya mziki ni kitu gani ambacho haupendi kabisa kukipoteza?
Jina langu na heshima yangu.
Jina lako na heshima yako.
Yeah.
Kwa mafansi nini wapotee? Jina lako na heshima yako ibaki pale pale.
Kwa sababu jina kama lipo ni kwa sababu fans wangu. Ushaona? Kwa hiyo nikipoteza jina na maana tayari nimepoteza fans.
Kweli.
Oh yeah.
Tuambie ni kitu gani ambacho umetuandalia cha kufunga mwaka?
Najipanga, kuna surprise naiandaa. Na kuna wimbo naandaa.
Ndio.
Nadhani nitafunga nao mwaka. Sija confirm sana kivile, lakini ni wape matumaini shabiki zangu kwamba lazima tutafanya kitu kizuri tu.
Kwa hiyo ungewaahidi na uambie kwamba kabla ya siku fulani.
Nikisema hivyo nitakuwa nadanganya.
Kweli.
Oh yeah.
Aise, vizuri sana. Mpaka sasa wimbo wako wa mwisho kuutoa ni wimbo gani?
That.
That.
Oh yeah.
Zati uliufanya mwenyewe au?
Ni featuring nifana Dogo Yellow Bill. Yeah, ndio nilifanya naye.
Yellow Bill.
Yeah.
Mara nyingi sana tunakuona upo na Yellow Bill. Inakuwaje? Tuambie kwanza kidogo kuhusiana na wewe na Yellow Bill. Ampo kwenye kundi moja au nini?
Mi waga sipo kwenye kundi. Kawaida mimi najibrand mimi kama mimi. Yellow Bill ni mtu ambaye nilikuwa na shauku ya kumpush na kumfikisha sehemu fulani.
Ndio.
Oh yeah, cause mi huwa na moyo wa kumpush mtu. Yeah, kwa niliona the way anavyoimba anafanya vizuri. Japokuwa mambo yake kidogo alikuwa anayumba yumba, nikamwambia no, I gotta push here.
Kwa hiyo niseme ni mshikaji wangu.
Mshikaji wako, ndio maana ngoma nyingi ninafanya sana naye.
Oh yeah.
Vizuri sana. Ndugu mtazamaji, hii ni BLOBO TV, na kwenye BLOBO TV leo tumekutana na msanii wetu ambaye anafanya sana vizuri hapa mkoani Kigoma, anayetambulika kwa jina la Ken DULLO Mr President. Yes, Mr. Ken DULLO. Yes, tungeomba kwanza watazamaji wajue kweli kweli wewe ni Mr President. Tungeomba utuimbie kidogo dakika 20, sekunde 20 tu, wimbo wako wa that na that.
Oh yeah.
Wewe na nani na Yellow Bill.
Okay. Baby, give me all. Now you no slow. I wanna touch your bone. How much love you need, my baby girl? You know I go give you my million. Nikudekeze kama mtoto. Oh. Ama vipi pake mgando niongeze hondo. Oh. Kwa kisimari za metango.
We. We.
Mana utamu paka kwa bongo. Oh, oh, oh.
Yeah. I say unaweza sana ndugu.
Tena baby mashallah, uwepo wako unanifanya napata raha. Tena baby mashallah, uwepo wako unanifanya napata raha. Kwenye giza we nitawe. Give me that. Baby, give me that. Give me that. Baby, give me that.
We.
Yeah.
Ndugu mtazamaji, huyu ndo Ken DULLO, msanii ambaye anapatikana hapa Kigoma, msanii mzuri tu ambaye anafanya vizuri na siku hizi ana trendi sana kwenye public huko. Ken DULLO, mara nyingi sana unapenda kuimbia mapenzi, mapenzi, mapenzi. Je, hivi kwa nini unaimbia mapenzi?
Kwa sababu dunia sasa hivi nadhani pati kubwa imecheza kwenye mapenzi. Ucheki, just imagine hadi watoto sasa hivi wanajua mapenzi.
Kweli.
Kwa hiyo tukiangalia dunia kwa sasa hivi mapenzi yametrend sana kivo.
Swali la kizushi.
Sidhani okay.
Hivi umeshawahi kulia na mapenzi au kukataa kula kisa mapenzi?
Sijawahi kukataa kula ila nishawahi kulia kwa sababu ya mapenzi. Ila kula hapana.
Kwa hiyo unategemea tena inaweza ikatokea au vipi?
Sijui kwa sababu mimi sio Mwenyezi Mungu, unajua mimi siwezi nikajua future. Yeah, ila sidhani kama inaweza katokea kwa sababu basi
Naona unang'ata ng'ata kuongea mzee baba.
kwa sababu basi sidhani kama inaweza katokea.
Sawa, vizuri sana.
Yeah.
Turudi kwenye mziki wako. Yes. Hivi kwenye mziki ni msanii gani alikushawishi kufanya music au ni kitu ambacho ulipenda tu mwenyewe?
Muziki kwanza niseme ilikuwa ni talent yangu, ni kipaji ya ambacho ninacho.
Yes.
Japokuwa lazima utakuwa na role model wako ambao kidogo anakufanya wewe uingie kwenye game au upende muziki. Ambaye kidogo mi huwa napenda the way anavyoimba nadhani ni Jason Derulo.
Jason Derulo.
Oh yeah.
Ndio maana kidogo sauti yako kama vile inaelekea elekea kwenyewe au inakuwaje?
Hii sauti ni ya kwangu, yule ana ya kwake na mimi na ya kwangu.
Lakini si unajua kuna kopi inakuwa ni hivyo.
Mimi sijamkopi.
Yeah.
Sijui lakini simkopi.
Unajua mtu akimfuatilia mtu sana lazima mienendo yake nini unakuta anakuwa anafanya fanya kama vile anavyofanya yule mtu.
Yule jamaa niseme in short napenda anavyoimba and napenda muonekano wake. Yeah. Lakini kwa kusema kumkopi, no, hapana, kwa sababu ukiangalia style yangu ya kuimba ni tofauti na style ya Tanzania kidogo. Kidogo nataka kujibase kama Kimarekani kidogo kidogo, kama Niger kidogo kidogo hivi.
Nigeria hivi.
Ushaona?
Tunaisikia sana hiyo aise.
Yeah, kwa nasema labda niseme mimi napenda kufuatilia sana muziki wa Marekani tofauti na muziki wa Tanzania.
Ndio maana nimekuambia kwamba ukiwa unafuatilia kitu fulani lazima mienendo yako iwe kivo, kwa sababu unafuatilia sana music ya Marekani nini, hata kuimba kwako kunakuwa kuna hivyo hivyo.
Yeah.
So nikikumbuka hapo nyuma ulikuwa unafanya hip hop, ilikuwaje hadi ukachange Ken DULLO wa hip hop akawa anaimba siku hizi?
Hip hop nilikuwa nafanya mwanzoni kipindi bado naanza na kama nyimbo kama tatu nne hivi za hip hop.
Ndio. Yes. Ndio.
Pesa shetani imefanya niwe kero, tani hewani take chakula changu ni viporo. Nasaka maisha ila kuna nachopata, zaidi ya kuwatisha na matusi kwenye mtaa, kila napopita naitwa chokora, mbele naona giza na mateso yamejaa. Maisha uko wapi? Mbona mimi nakutamani? Cheki ninavyosota moyoni sina amani, watu wananicheka machoni sina samani na tamani Labda ngetoweka duniani. Shida huna dabu, umenifanya kuwa bubu. We ni kitu cha ajabu, anaendesha bila sababu.
Lakini kuna rafiki yangu ambaye alishawishi akaniambia niachane na hip hop. Akaniambia nijaribu kufanya R&B.
Alikwambia hip hop hailipi au ilikuwaje?
Hip hop sio kama ilipi, lakini kwa nani mziki wa hip hop hadi uje usikike uwe kwenye hatua nzuri itakugharimu sana muda.
Ndio. Kweli.
Ushaona? Kwa mshikaji wangu akanishawishi, nikajaribu nikafanya ngoma kwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ngoma kwanza nifanya R&B na ikawa imenitoa tofauti na hip hop nilivyoanza nayo.
Kweli. Kwa hiyo ulivyoanzaga kuimba R&B na ukatoka moja kwa moja.
Yeah. Nilivyoanza R&B na moja kwa moja nikatoka.
Kwa hiyo neno moja kwa wale wanaofanya mziki wa hip hop.
Wakazi tu, hip hop inahitaji ugumu. Unajua kila mtu ni vile anavyotaka yeye awe. Ushaona? Na kila mtu anafanya kile ambacho anajisikia yeye afanye. Kwa hiyo mimi siwezi nikawaambia, bali nitawaambia tu wakaze, kwa sababu hip hop nao ni nzuri. Yeah.
Kwa waambie kwamba hip hop ni mbaya kwa sababu ulikaa kule muda mrefu nini hautoki, lakini ulivyokuja R&B moja kwa moja ukatoboa mwanangu.
Hip hop sio mbaya, ipo hip hop nzuri, mbona wengine wanatusua tu. Labda unajua kila kitu kutusua ni kulingana na vile Mungu amekupangia wewe. Labda mimi Mungu akuniandalia kwenye njia ya hip hop. Ushaona?
Yes, kwa hapa Kigoma ni msanii gani unayemkubali sana na unatamani kufanya naye collab?
Kigoma hakuna.
Yes. Kwa hiyo wewe kama wewe tu na kweli tofauti na Yolo Bibe ufanye collab na mtu mwingine au unakuwaje?
Mimi kama mimi. Yeah. Kolabo
Yes.
kufanya kolabo naweza nikafanya.
Ndio.
Lakini wapo wengi ambao natamani kufanya nao, lakini muda bado niseme.
Muda bado.
Yeah, ila sio kwa sasa hivi.
Sasa kwa nini awali ulisema kwamba hakuna kabisa unaitamani kufanya naye
Kwa muda huu,
kwa muda huu hamna?
labda in future.
Kweli.
Yeah.
Hivi ni collab gani ushafanya collab ngapi?
Sijui hadi nihesabu.
Kweli ni nyingi sana. Da.
Hadi nihesabu.
Kama nani na nani ulifanya naye? Tofauti na Yellow Bibe.
Wewe. Nishafanya na wewe. Nishafanya na wewe, nishafanya na Stone, nishafanya na Salva, nishafanya na wengi.
Wengi tu.
Ni wengi. Wengine siku Pamela nishafanya naye.
I see. Kweli.
Ni wengi.
Hivi kwenye collab ni changamoto gani ambazo ulizokutana nazo kwa kufanya collab?
Wengine madogo madogo kufanya collab.
Yes.
Kwa kufanya collab changamoto ni kulingana na mtu ambaye nafanya naye collab. Ukuta mtu hayupo serious, ushaona? Ya, kawaida yangu mimi nikifanya collab waga siandiki, naenda kuandikia studio. Ushaona vitu kama hivyo. Nimsikize kwanza mtu kwa sababu mimi waga ni mvivu wa kufanya mazoezi.
Hata kama unamkolabisha mtu inakuwa hivyo.
Ya. Hivyo hivyo. Kama namkomesha mtu, mimi nikimuomba collab mimi naandika mimi. Lakini hatutofanya mazoezi. Kwa hiyo yeye kivyake na mimi kivyangu, tunaenda kupambana studio basi.
Kweli. Vizuri.
Kwa hiyo changamoto inakuwa ni pale studio, labda tunaweza tukawa tumepishana kidogo, lakini kwa sababu tunakuwa tunauelewa fulani, kidogo mambo yanakuwa yananyoka.
Vipi management, una management au inakuwaje?
Ya management ninayo.
Kweli.
Yeah.
Yes, vizuri sana. Ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watazamaji wanakuangalia sasa hivi kwenye Blobo TV?
Waendelee kunipushi kwa sababu bila wao mimi siwezi nikawa mimi kama mimi. Kwa hiyo support yao ndio inanifikisha hapa nilipo.
Ndio.
Ya, na vitu vizuri vinakuja kwa ajili yao. Wajipange.
Aise, nashukuru sana kwa kuniazima macho mwanzo mwisho. Siku zote tambua mwisho wa kipindi ndo mwanzo wa kipindi kingine kitamu. Ningeomba tu uendelee kufuatilia Blobo TV, usubscribe, ulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu kwa uharaka aise.
Yeah, I'm Striker Boy. Hii ni Blobo TV, like, comment, share ili tuzidi kupata vitu vinoro. Nyuma kamera Spy Mkorofi.